WanawakeLive.
WanawakeLive tunakupongeza sana dada Rebecca pamoja na timu yako nzima ya Msichana Initiative kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, na tunaomba tuendelee kushirikiana ili tuhakikishe sauti za wasichana zinasikika na kuwapunguzia au kuwaondolea kabisa changamoto ambazo zinawakabili. Hapa tuelekee sasa katika maandalizi ya siku ya mtoto wa kike ambayo itafanyika tarehe 11 huko Mara, wilaya ya Tarime. Kwa juhudi ambazo zinaendelea kufanywa na wizara husika, waandishi wa habari na wahariri waliweza kualikwa ili kuweza kuelezwa kwa kina kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo wasichana wanakutana nazo, lakini vile vile kuweza kuelezwa juu ya maadhimisho haya ambayo yanatarajia kufanyika. Lengo ni kuweza kupeleka sauti hizi ziweze kufika kabisa kwenye jamii kwa walengwa, kwa sababu wahariri na waandishi wa habari ni watu wenye sauti kubwa zaidi. Huyu hapa ni Margaret Musai ambaye ni mkurugenzi wa maendeleo ya watoto kutoka wizarani.
Kwa kweli nimefurahi sana. Mwitikio ni mzuri, mwitikio ni mkubwa. Ukiangalia hata maswali yao yameonyesha kwamba kwa kweli watashusha elimu hii vizuri. Umeona wote wakiangalia kusema kwamba kweli mtoto wa kike peke yake sina wa kiume. Nimependa hilo swali kwa sababu ameona kuna huo utaratibu wa kuangalia watoto wote wawili. Lakini pia umeona wengi wameonyesha kwamba mbona vitendo vingi vya ukatili vinafanyikia nyumbani. Kwa hiyo ndi hapo ninaposema imelenga kuangalia wataelimisha jamii kuanzia ngazi ya familia, kwamba familia kidogo tumesahau watoto wetu mpaka vitendo vinafanyikia majumbani. Lakini pia kitendo kama hicho mimi kimenifurahisha kwamba wanaonyesha kwamba hata kama familia ikijua, basi pale inapotokea watoe taarifa kwenye vyombo husika, ili tukishaona takwimu nyingi kweli tunajua tutatekeleza kiasi gani kupunguza tatizo hili na ama kulitokomeza kabisa tatizo la ndoa za utotoni Tanzania. Ujumbe wangu mkubwa kwa wahariri na waandishi wa habari ambao kwa bahati mbaya leo hawakuweza kuwa na sisi ni kwamba, wa kwanza nawaambia ujumbe wa mwaka huu wa kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya mtoto ya kike ya kimataifa inasema kwamba tokomeza mimba za utotoni tufikie uchumi wa kati. Kwa hiyo ninawaomba sana kauli mbiu hii waweze kuifikisha kwa jamii, na wao wenyewe wakishaelewa vizuri tunapozungumza uchumi wa kati kumuunganisha na mtoto wa kike tuna maana gani? Tuna maana taifa hili ili liendelee linahitaji watoto wote wawili, wa kike na wa kiume. Kama mtoto mmoja atakuwa amerudi nyuma, kutakuwa kuna upungufu wa asilimia kadhaa katika maendeleo ya uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo ndio maana tumehusisha kauli mbiu hii kwa ajili ya maendeleo ya mtoto wa kike, lakini vile vile bila kumsahau mtoto wa kiume. Kwa hiyo waandishi wa habari wote, wahariri wote, naomba tuelewe kwamba tunapozungumzia swala hili tunazungumzia watoto wetu wote, lakini kikubwa kimejitokeza hapo, umeona hata mwenyewe malezi ya watoto imeonekana kubwa kwamba sehemu kubwa ya matatizo ya watoto wetu yanatokea katika familia. Kwa hiyo malezi ya watoto naomba yawe msisitizo mkubwa sana katika kuelimisha jamii umuhimu wa kumwendeleza mtoto wa kike, wa kumuona kwamba na yeye anastahili kwenda shule, na yeye anastahili kufikia ndoto zake.
WanawakeLive.